Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema ameweka wazi changamoto walizokumbana nazo katika juhudi za kufanya shughuli yao jijini Dar es Salaam wa siku ya leo, siku ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025, ambao imelenga kuzindua mkakati wa Chadema wa kidijiti. Siku hii leo ukitembelea Twitter ya Godbless Lema ameposti vitu vingi sana, lakini kupitia chapisho lake kwenye mtandao wa X zamani kama Twitter, Godbless Lema aliandika hivi: tulikuwa tumefanya booking ya ukumbi kwa ajili ya shughuli yetu leo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025 katika hoteli ya Sea Cliff Hotel. Asubuhi nilipigiwa simu nikaambiwa kuna dharura kuwa AC zimeharibika na umeme umekoroga hapa ukumbini, na kwa hiyo hatuwezi kufanya mkutano wetu. Sea Cliff wakatutafutia ukumbi mbadala katika hoteli ya Coral Beach. Tulienda Coral Beach hoteli na kukubaliana tutafanyia hapo, na maandalizi yalianza. Baada ya masaa mawili nikapigiwa simu kutoka Coral Beach kwamba wamepokea message kutoka kwa management ya juu kuwa Chadema hawaruhusiwi kufanya mkutano hapo. Hii mbegu ya ubaguzi waliopanda wataijutia sana. Hata hivyo hatuwezi kukata tamaa, hivyo basi tumeamua kuwa tutaendelea na tukio letu kama lilivyopangwa katika ukumbi wetu makao makuu ya chama kuanzia saa 12 jioni. Wanachama wote na waalikwa karibuni. Defeat is not an option. Huo ndio ujumbe ambao Godbless Lema ameandika na comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau akaja pale akaandika, kila lenye mwanzo lina mwisho, CCM andaeni saikolojia zenu, safari yenu inakaribia. Mtu mwingine ameandika, viongozi wetu wa Kiafrika mnatuangusha hapo, kwani mlikuwa na haja gani ya kwenda Sea Cliff wakati mna eneo la ofisi na linatosha? Sasa tukiwapa nchi si mtafanyia vikao mwezini? Afrika tunahitaji uongozi wa kijeshi tu, maana hakuna mwanasiasa atatuokoa, wote ni wasakatonge tu. Mtu mwingine ameandika, wajinga wakubwa wanadhani njama zao zitafanikiwa. Ushauri wangu kwa Chadema, matukio muhimu kama haya yawe yanafanyikia makao makuu, hata nje fresh tu, kuepuka hujuma kama hizi, maana kumbi kama hizi unakuta ni za makada wa mboga mboga, kitu ambacho sio rahisi kufanyika. Mtu mwingine ameandika, wabunge mlikuwepo, mngejenga kumbi kubwa sana kwa mchango wa kila mbunge milioni 3, diwani milioni 1. Mara viongozi wote wakubwa mnapata shingapi ya kujenga? Kumbe kumbi za maana au ndo kila kamba hula kwa urefu wake. Mtu mwingine ameandika, haya ni matokeo ya ubabaishaji. Muda mrefu mmeshindwa kumiliki majengo yenu na kumbi za kubwa milioni 200 mlizotumia kwa kila mwaka kwa miaka zaidi ya 10. Kulikuwa na uwezo wa kununua au kujenga kumbi za mikutano za kimataifa hata katika majiji mawili makubwa. Mtu mwingine ameandika, alafu mtu anatoka huko anawalaghai wa Tanzania kuwa tuna R4 and tuilinde amani. Hivi ndio njia CCM na watu wake wanatumia kulinda amani yetu. Okay, endeleeni, sisi tumewashauri, mmekataa mkaona mna polisi watawasaidia kila kitu, ila one day msije sema hatukusema. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe huo wa Godbless Lema ambaye aliandika sana kuhusiana na huo ujumbe, lakini hakuishia hapo tu, akaja akaandika pale hiki ni kitabu kutoka kwa Warumi 8 mstari wa 18, Romans 8:18, remember what God promised. Kumbuka kile kitu ambacho Mungu alikiahidi. Sasa baadaye tena akaposti makao makuu, maandalizi yanaendelea kwa kasi ya 7G. Defeat can never be our option. Hivyo ndivyo ambavyo inaonyesha hapo. Baadhi ya wanachama wamedhamiria kufanya ukumbi katika makao makuu yao na wapo wanatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya jambo lao ambalo wameandika. Kuna hii hapa pia nyingine alimpostia Rais Samia Suluhu Hassan namna hivyo, na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vitakuwa live kwa hapo baadaye. Sasa unaambiwa kwamba jambo lao limewekewa sana vizuizi na wao hawatakata tamaa. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako kufuatia ile hapa tumechangamka?